Jambo mtazamaji wa Baraka FM Digital. Hii leo kwenye episode 003 ya Chapa Kazi na Baraka FM tuko jijini Mombasa, eneo hili la Mwembe Tayari. Eneo hili linajulikana sana kwa shughuli za kibiashara, na leo tutakuwa tunazungumza na mwanabiashara ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa kwenye tasnia hii ya design, print na brand. Atakuwa anatuelezea mengi, ni vipi ana print ama ana brand ama ana design kwenye vitu tofauti. Kuna zile stickers, kuna banners, kuna vikombe, kuna reflectors, kuna t-shirt. Atakuwa anatuelezea yote haya. Alafu atakuwa anatugusia ni vipi anatengeneza yale mapambo ama yale mabango yanayotukaribisha katika eneo tofauti tofauti. Kuna yale maduka, kuna hospitali na sehemu nyingi tofauti. Kumbuka hii ni Baraka FM 95.5 ukiwa hapa Mombasa, 99.3 ukiwa pale Malindi, na popote pale ulipo ulimwenguni unatupata kwenye www.barakafm.org. Mimi naitwa Julius Mwashumbe na hii ni Chapa Kazi na Baraka FM. Ninamkuta Mathias Maimbo mwenye ujuzi wa takriban miaka 10 kwenye tasnia hii akiwa kwenye harakati ya kutengeneza bango la kukaribisha wateja.
Kwanza kabisa mimi naitwa Mathias Maimbo. Na biashara yangu mimi ni biashara ambayo ni ya printing, na hii ni kampuni kwa ujumla na inaitwa Macvision Limited.
Alikuwa na ari ya kujua mengi kuhusu tasnia hii tangu akiwa mdogo.
Mimi nilianza kuanzia nikiwa shuleni. Nakumbuka nikiwa secondary, nikiwa ile wakati natoka shuleni ama wakati tumefunga ama ule wakati mtihani umefikia, nilikuwa naenda natengeneza success card. So nilianza mimi kwanza kudesign success card. Natengeneza success card, naenda nauza zangu mwenyewe, nafikiria kitu gani ambacho nitaandika, wishes gani. Nilikuwa sasa ndio hivyo. Naenda kwa cyber na design mwenyewe na hizo publishing, natengeneza hizo certificate, naenda nauza. So nilianzia hapo. So nikakuwa nazungusha mtaani pole pole, hapa napata pesa yangu naweka mfukoni pole pole hadi paka mahali nikafikia sasa nikamaliza shule, nikaingia katika industry sasa yenyewe. Lakini mimi mahali nilipoanzia, nilianzia huko chini kabisa.
Ananiarifu kuwa taaluma hii inahitaji ubunifu wa hali ya juu na kuwa mwepesi wa kushika na kufanya vitu zaidi ya moja.
So katika upande wa design lazima kwanza uwe na ile creative thinking. So uwe unaweza fikiria hili, unaweza fikiria lile, unaweza fanya hapa na pale. Pole pole hadi nikatoka.
Je, ni wakati ule ulipo sasa ulipo decide kuanza kampuni yako, ni pesa gani ama kiasi gani cha hela ambapo unaweza sema maybe hii ilikuwa ni capital yangu nilipoanzisha hii kampuni ya Macvision?
Katika pale mimi nilifanya kushukua mkono pia. Ndio, kufungua kampuni si jambo la pesa kidogo, ama mashini ambazo niko nazo si pesa kidogo. Unakuta mashini moja kama 600,000. Umeona? 600,000 si pesa ambayo umechukua tu kwa ukoto kananio. Lazima pia kuna backup pia nilikuwa kona yenyewe. Hizi mashini zimenicost. So far ni ile ambayo unaanza kidogo kidogo, wale ambao una save na ile ambayo wengine unapata backup, umeona? So ndizo zikanifikisha mpaka mahali nimechukua ama kufungua hii kampuni. Umeona? Tupiga calculation ya hizi vitu zote ambazo niko nazo ni so far kama 900,000 ama milioni 1. Umeona? Yeah. Kwa wateja. Kumbuka mimi nimefanya na watu tofauti tofauti. Mteja anategemea kazi gani ambayo namfanyia. So mimi kulingana na ujuzi wangu mimi, advantage ambayo nilikuwa nayopata ni ile ambapo unakuta kuna kazi mtu amepewa hata ifanya vizuri ama akashindwa, lakini mimi nikienda pale Nina hiyo project ninaifanya vizuri tena 100%. Hiyo ndiko mimi najiamini kwa upande huo. So kwa upande wa kazi mimi niko sawa.
Clients gani ambao unajivunia kufanya kazi na wao?
Kwanza clients niko nao ni wengi na nashukuru Mungu nimekaa na wenyewe kwa muda mrefu kwa sababu ya kazi ama ile kazi yangu ambao wanazozipenda. Na pia watu wengi pia wameona kazi zangu lakini hawajui kama ni za kwangu. Umeona? So kama tukisema Crave, watu wengi Mombasa wanajua Crave. Crave wa City Mall, ale design kila kitu kwako ni mimi, ale brand hiyo Crave ni mimi. Tukija pia Crave ya hapo nani hiyo Makadara Town pia ni mimi. So Crave nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Na pia tukiingia hapo Nyali pia kuna hii nani duka Safaricom inaitwa Arazak Safaricom. Arazak Safaricom pia nimefanya na wenyewe kazi. Pia wenyewe wamependa kazi yangu. Pia tukiingia Zoom na watu wa Safaricom pia wamependa kazi yangu. So far wateja mbalimbali kama vile kana Boba Stop. Boba Stop pia ambayo ile iko Likoni pia nimefanya na wenyewe. Zanas ambao kule nani Bamburi pia nimefanya na wenyewe. Tukiangalia Super Lounge ambayo juzi imefunguliwa last year, imefunguliwa hapo nani Bamburi. Alifanya ile kazi ni mimi.
Maybe katika hii journey yako na Macvision kufikia hivi sasa, ni challenges gani umekutana nazo?
Challenges zipo. Unaweza pata kuna wateja tunataka new clients. Umeona, utapata na mteja atakwambia hii kazi sawa, tufanye kazi. Utaweza kubali ndio mfanye kazi. Mmefanya kazi kidogo, akakulipa pengine down payment, ile ingine mkakuwa mnasumbuana sasa kulipa. Ama unakuta kuna hao clients ambao wanakuja kuprint hapa, unakuta mtu ana print anaweza kuambia, bro, unajua vipi hii kazi nataka nipeleke ni deliver kwanza nipate pesa ndio nije fanya nini? Nikulipe. Katika ile pia unaweza sema huyu hapa ni mtu ambaye namjua, tena unakuta ni rafiki yangu, so unaweza mwambia okay, ni sawa. Na kuna unakuta ule mtu tena anaweza ndio hivyo ndio ukamsaidia. Umeona? Akapeleka kazi, mkakuwa sasa mmeelewana na yeye vizuri kila kitu, mkakuwa mnafanya naye kazi vizuri, mwishowe unakuta mtu anaamua kukurusha ama anaamua kukuendea njia zingine.
Ananieleza kuwa biashara hii ipo na ushindani mwingi na humlazimu kutafuta mawaidha wakati anapokumbwa na changamoto.
Siogopi mimi kushare na watu, lakini angalia, je, ni watu gani ambao ninashare na wenyewe? Sio kila mmoja ambaye unaweza kushare na yeye kila kitu, hapana. Kuna watu specific ambao mimi naweza keti na wenyewe chini, tukaketi wakanieleza, because ni wakubwa wangu, wameanza hii industry kwanza kitambo, wenyewe wamefanya biashara mingi kwanza kitambo. So mimi bado ni mdogo na nahitaji kuwa zaidi, lazima nipate ushauri kutoka kwa watu ambao waliofaulu.
Siku hizi mambo ni digital. Biashara yako umejaribu kuichange vipi iweze kuadapt into the digital world?
Okay, biashara sasa ni digital na lazima uwe katika online. So mi biashara yangu mimi most waga na post FB, WhatsApp, Instagram. So hapo niko ndio posta pia clients wengi pia nawapata kupitia huko, na pia kitu kingine pia kutembelea. Sisi tufanye marketing online peke yake. Nategemea je kile kitu ambacho unaweza kuwa client ameona kitu kizuri sana online. Umeona, akakwambia nataka unitengenezee kitu kama fulani. Umeona? Hichi kitu nataka nakitaka, ama mtu akachukua picha kali ama kitu kikali akakutumashia, anataka project. Na project unataka uanze from scratch. So inabidi uketi chini uanze kudesign na kukaa chini na yule client na kushare idea yake na yako, hizi zote ziwe kitu kimoja. Hiyo ndio kitu mimi huwa napendaga kufanya. First lazima niongee na client, nijue idea yake ni kitu gani anataka, mimi nimwambie idea yangu, sote tukubaliane kitu kimoja ndo kazi ifanyike. That's why my all project zote huwa zinataka successful. Hakuna project yangu ambayo hata moja imeweza kuanguka. Zote zimeenda successful. Na hiyo kitu mimi nashukuru Mungu kwa sababu sifanyi kazi na pupa wala papara. Natumia akili na ujuzi ambao nilioko nao wenyewe.
Nataka uweze kuelezea mtazamaji ambaye anatuangalia hivi sasa, ambaye pengine anataka kuanzisha biashara ama organization ama kampuni ambayo iko sasa hivi sasa, waelezee umuhimu wa branding kama kwenye biashara ama kwenye kampuni.
Okay, branding ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu kila kitu ambacho kilichoko sahi kimefanywa branding. Branding ndio inapeleka market sahi. Kwa mfano mtu ambaye kuna biashara lazima afanye branding. Na branding ndio inafanya marketing. Without branding hakuna marketing yote ambayo unayofanya.
So kama mtu ako na biashara yake ama kampuni yake, ni lazima afanye hiyo branding, aidha kama ku brand ma t-shirt ama ku brand kalamu ama ku brand tunasema reflectors ama ku brand kwa signage za 3D ama hizo ma light box. Hiyo yote kwa upande kufanya nini wa branding. So branding iko wide na lazima kila mwanabiashara ajibrand. Usipojibrand kwa kweli hutaweza kujulikana. So lazima branding tufanye branding na pia hiyo nani ku advertise, lazima mtu advertise. So katika kampuni kubwa zote waweze kufanya branding, na branding iko wide, printing iko wide. So far mimi nafanya printing, nafanya branding, nafanya hizo mambo ya signages pamoja na hiyo nani advertisement. So lazima hizo zote nizifanye, na pia kama kuna kampuni yote ambayo inataka kufanya hiyo mambo ya advertisement, iwe ni kubrand anything ama iwe ni ku print ama hizo signages zote huwa ninafanya, na kazi yangu yote, any project yote iko sawa. Yeah.
Labda utugusie pale kwa signage ni nini na hizi signage ni zipi na zipi. Utuelezee tu in general kuhusu biashara yako.
Okay, sasa nikizungumzia katika biashara yangu, biashara yangu mimi inafanya, kitu cha kwanza nitasema ni interior designs, graphics, printing, branding, advertisement pamoja na general supplies. So hizo zote nafanya. Nikizungumzia katika mambo ya printing, printing nafanya wide. Nitaprint vitabu, nitaprint banners, billboards, nitaprint kalamu, nitaprint flyers, umeona, posters, stickers. So printing kwa wide. Mimi nafanya printing ile ya wide, si ile print ndogo peke yake, hapana, nafanya ile ya wide. Na pia kwa upande wa branding, nafanya branding yangu mimi uko wide. Nafanya hizi ya za mug, nafanya za kalamu, nafanya za diaries, notebooks, tukija hizi bottles, umeona, tukija hizi mouse pads. So chochote ambacho kinahusika na mambo ya branding huwa ninafanya. Hapo kwa upande wa branding. So branding mimi nafanya in general, ukitaka pia. Pia branding kwa utaka kubrandiwe duka yako, ubrandiwe ofisi, ubrandiwe tuseme tunaitaga interior and exterior. Hiyo yote tunafanya. Ukitaka ubrandiwe gari yako, iwe ni gari ndogo ama gari kubwa, hiyo ninafanya. Umeona, kampuni inafanya. So pia tukiingia katika upande wa advertisement, advertisement pia tunafanya. Ukitaka online ama ukitaka hizi zingine pia tunafanya. Pia tukiingia katika upande wa nani, signage. Signage kwa ujumla tunafanya very wide signage ambapo tunafanya 3Ds, tunafanya neon, tunafanya light box, tunafanya na hizi zingine 2D, tunafanya na hizi ambazo haziwaki za barabarani, na pia tunafanya billboards, na pia tunafanya roadsides signages, zote tunazifanya. Yeah. Na pia tukiingia kwa upande wa nani, general supply. Okay, katika upande wa general supply huwa tuna supply wide. Unaweza kuwa kuna kampuni inahitaji nani ifanywe supplement ya ma t-shirt, lazima hizo t-shirt lazima ziwe zimebrandiwa. Ifanywe supplement ya vitabu, lazima vitabu viwe vimeprintiwa. Na pia tunafanya hizo stationaries, lazima pia tufanye, iwe ni furnitures, hiyo lazima tufanye. So inategemea ni material gani ambayo client anataka ama kampuni gani ambayo anataka. So this is what tuko available ku serve kwa upande wa general supplies. Yeah.
Nice, nice. Nataka uzungumze na mtazamaji ambaye anaweza kuwa your next client, eh? Nataka uzungumze naye, umwelezee maybe hizi bei ama umgusie gusie, maana umezungumza kuhusu signage pale. Hizi signage ni zipi? Ni zile umegusia pale ukasema ni kama zile ziko pale Crave, na pengine bei yake at least kidogo akuwe na a rough idea of zile prices zenye unaweza kuoffer.
Okay, katika price ambayo naweza offer kwa upande wa signages, signages kwa upande wake inategemea ni signage ya aina gani. Inaweza kuwa ni 3D, na pia 3D yenyewe inategemea hiyo 3D, je, iko ni ya size gani, pia ni ya nje ama ya ndani. So quality tofauti tofauti ambazo zinategemea, lakini bei zenyewe haziko bei, si bei kubwa. Unaweza kuwa hata na 20,000 ukatengenezwa 3D. Unaweza kuwa hata uko na 10,000 ukatengeneza. Sasa inategemea ni Ni nano gani specific? Unajua sisi tunaenda in detail na specific gani ambayo unayohitaji, na kila hiyo space, kila size na kila design iko na bei yake. So katika wateja wetu ambao wako pale nje, wasiogope eti kubrand maduka zao. Hapana, waweze kubrand. Ndo ukisha brand ndo njia mojawapo ya kuadvertise biashara yako. Kwa sababu unaweza kuwa umefungua biashara na hata ile signboard hujaweka. Mtu hataweza jua unauza nini hapo ndani. Umeona? So umuhimu wa kubrand, lazima ujibrand. Na kubrand peke yake si kuweka kastika. Hapana. Kubrand unaweza weka signage, unaweza kuprint ma t-shirt, unaweza kuprint flyers, unaweza kuprint wristbands, unaweza kuprint kalamu, unaweza kuprint mouse pads. Ziko aina mingi, reflectors, hizo zote ziko katika upande wa advertisement. Hapo na pia tukiingia upande wa kuna hii nyingine ambayo umesema, kuna hiyo 3D na pia kuna hii light box. Light box huwa iko cheap. Light box ni taa inawaka, inaweza inawekwa ndani na inawaka usiku na mchana pia mtu anaweza soma. Pia hiyo haiko juu sana. Pia ukiwa na 10K, 12 unapata. So kwa wateja wetu mimi ningependa tu kuambia kwamba wasiogope, wakituona waweze kutufuata. Tutaongea na wenyewe, tutawapatia advice. Je, ni jinsi gani hizo brand zao.
Nataka uzungumze na kijana pale mtaani, nataka uzungumze na mwanabiashara, mtu ambaye anataka kufanya biashara, mpatie advice.
Okay, kwa wale mavijana wote ambao wako mtaani, ningependa kuambia kwamba wasiketi tu ama wasiseme eti mimi nimesomea kitu fulani, eti unangojea mpaka uweze kupata. Hapana. Ile kitu ambayo ningependa kuambia kwamba ujuzi ndo kitu cha muhimu sana katika hii maisha ya leo. Si zile karatasi. Zile karatasi ndio unaweza kuwa na zenyewe lakini hauna ujuzi. Lakini ujuzi ni kitu cha muhimu. Na pia kitu kingine, lazima ukutane na watu ambao, ukutane na marafiki ambao wako na akili ya kwenda mbele. Sio marafiki tu wa kuketi na wenyewe tu na kupiga stories zingine. Hapana, lazima ukutane na watu ambao wamekomaa akili, wamesonga mbele, na pia uwaulize, je, mtu huyu amefikaje fikaje hapa? Umeona? Kushare ideas ni kitu cha muhimu, usiogope kuuliza, uliza. Utajibiwa na utapatiwa njia nzuri. Lakini kuketi mtaani sio suluhisho. Usingoje kama ati serikali itakupatia pesa ya bure. Hakuna pesa ya bure. Usingoje pale ati mzazi wako atakuletea hichi, hapana. Ni wewe mwenyewe uamue kuamka, uamue kujishughulisha na vitu tofauti tofauti. Pia nikisema kwa wana biashara wote wanaotaka kufungua biashara, usiogope kufungua biashara na wala usisikize mtu. Yeyote ambaye atakayokufikiria vibaya, acha kufikiria vibaya. Yeyote ambaye atakayofurahia na wewe, acha kuacha ikuwe hivyo. Ile mimi ningependa tu kuambia kwamba wasivunjike moyo hata kidogo, amtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anakutoa, anaweza kukupeleka mbele. Mimi mahali nilipofika hapa ni Mwenyezi Mungu. Mimi nasemaga kila siku ni Mungu peke yake ambao mimi namshukuru, ambao kila siku nasemaga huyu Mungu peke yake ndiye amenifanya nikakuwa hapa. Hao watoto ambao niko nao, hao vijana wote ambao niko nao, pia wenyewe watasema ni Mungu. Kwa sababu nakuta kuna kijana anaweza sema, mimi by the way Mathias, nataka sasa ni wewe, nataka sasa nije nifundishe ku print. Mimi nitamwambia wewe njoo, nitakufundisha kazi. Na kisha kufundisha kazi, nitakuonyesha jinsi ya kupata kazi. Unajua ukishafundishwa kazi, inatakana pia ufundishwe jinsi ya kupata. Kupatia mtu shilingi 100 ama kupatia mtu shilingi 50 ama kupatia mtu shilingi 10,000, hata 10,000 kupatia mtu, kama huyo mtu hujamuonyesha njia ya kupata ile pesa, haujamsaidia. So mimi nawaambia vijana ama wao watoto wako huko nje wafikirie jambo la kufanya. Wasingojee, wasiketi tu bwerere wakisema serikali, oh serikali, serikali. Wajichanganye na wenzao, wale ambao wametoka, wale ambao wako mbele na wale watu wote ambao wametoka. Usikate kushare idea na mwenzako, muonyeshe mwenzako njia ndio ili pia na yeye akaweza kufaulu.
Na sio, nimependa vile ambapo wewe uko na kampuni na bado unashika vijana wengine mkono. Sasa mwisho tukimalizia, nataka utuambie, umetuambia uko kwenye social media pale, advertise kazi yako, ambia mtazamaji vipi atakupata, kama ni pale Instagram, kama ni pale Facebook, ama namba zako za simu pale vile atakupata.
Okay, katika kazi zangu, katika upande wa Facebook najiita Macvision. Katika upande wa Instagram najiita pia Macvision. So mtoto akiingia katika Instagram akisearch Macvision 001 atanipata. Mtoto akiingia Facebook akisearch Macvision pia atanipata.
Kila mmoja atanipata pale. So unasema katika upande wa social media, mtoto akitaka kuona kazi zangu social media atanipata pale, namba yangu ya simu pia ataipata. Na pia kama mtoto ambaye anahitaji kujua namba yangu ya biashara ni 0907 995 6313.
Yes. Hauko TikTok?
TikTok niko, ukisema pale Macvision pia utapata. Yaani vyovyote vile Macvision search utapata TikTok, Macvision utaipata nanio Facebook, Macvision pia utaipata Instagram.
Kila sehemu pale kwenye social media.
Na pia kazi zangu zote utazipata hapo. Ukitaka pia kunipigia simu utapata namba hapo, utanipigia simu tutashauriana na pia tutaendelea mbele.
Shukran sana Mr. Mathias kwa kuwa na sisi hapa kwenye Chapa Kazi na Baraka FM. Asante sana kwa muda wako. Yes, mtazamaji wa Baraka FM Digital, tumekuwa na Mr. Macvision hapa hivi katika eneo hili la Mwembe Tayari ambapo linapatikana hapa jijini Mombasa. Tumekuwa tukizungumza naye na kama kawaida tuna sign out ikiwa ni episode yetu ya tatu ya Chapa Kazi na Baraka FM. Kumbuka usisahau kulike, kusubscribe na kucomment na kushare zaidi. Hii ni Baraka FM na mimi naitwa Julius Mwashumbe.